Katika jina la Yesu tunakushukuru na tunainua jina lako Baba, tukienda kusikia neno lako, my Father, you give us the spirit of understanding of your word so that we can able, my Father, to have a lot of knowledge and wisdom. In Jesus' name we pray, believe, amen and amen. Karibuni wasikilizaji wangu, Mungu awabariki sana. Katika kitabu cha Judges 6, my topic is the Lord will be with you. The Lord will be with you. Huu ni wakati Waisraeli walikuwa wamelaliwa sana, wakipanda chakula inaharibiwa, walikuwa na mashida mengi sana, walikuwa nalia. Hata Gideon akauliza, kwani yule Mungu tulikuwa tunaambiwa na mababu zetu alienda wapi? Na ni kwa nini tunapigwa namna hiyo? Ndiyo Mungu alikuja akasikia wakilio kilio, akasema the Lord will be with you. Akasema how? Kila kitu yetu imeenda, ha, watu wametusumbua, hii maadui wanapiga sisi every time. Mungu wakati aliambia Gideon, wewe ndiye utaenda ukomboe hawa watu, akasema how and my family is the weakest in our clan. Sisi ni matajiri, ni ile jamii ya mwisho, hakuna chochote, sio kwenda mbele wala kurudi nyuma, we are nowhere. Then the Lord said that the strength that you have, you will go with it and I will be with you. Watu wengi sana wameteseka, wanalia, wanapigwa, jamii wanaangamia because they do not want to take any action. The Lord told Gideon, I'll be with you. You are the one who is going to deliver your people, your clan, and your family from their enemies. And when he heard the voice of the Lord, he accepted to go. The Lord told him, go and destroy those altars. Ile ilijengwa na watu wabaya, wakalete kanisa ambaye sio ya Mungu. Go and destroy it. When he destroyed, he defeated the enemies na watu wao wakawa free. So wake up. Let the Lord use you. Uwe mtu ya maombi, uwe mtu ya kuharibu chochote kinasumbua nchi yetu ya Kenya. Uwe mtu ya kuangamiza mapepo yote ambaye inasumbua watu. Wacha kulia. Wewe uko na nguvu, uko na power, and the problem is that you do not want that power to work upon your life. The Lord is with you. The only thing that you need is to wake up and go. Gideon accepted. Alikuwa anaangalia jamii yao, alikuwa anaangalia kwa hakuna mtu ako na maskini, alikuwa anaangalia ni masikini. Wakati unakubali kurudisha akili yako nyuma pahali umetoka, hakuna pahali utaenda. Kama Yesu Kristo angesema hataenda, maana baba yake alikuwa carpenter, alikuwa anatengeneza stool, alikuwa anatengeneza meza. Aangalie historia yake, hangeenda, lakini aliangalia Mungu. Mungu akamwambia I will be with you and I will never forsake you nor leave you. Akakubali akaenda. Look at another person by the name David. Alikuwa anakataa kuenda. Hata Moses, kwanza Moses ndiye alikuwa kisilani, alikuwa anasema mimi sijui, sijasoma, mimi sio, I don't have a good speech, you can send somebody else. Anaambia Mungu direct. And it is God who is communicating with him that I will send you to go and tell Pharaoh, says the Lord. Naye anasema no, I'm not a good in speech. He refused to go, but the Lord akakasirika akasema you will go. Akampatia ndugu yake waende na yeye. When he went there, he faced the king Pharaoh na anamwambia Jehovah God said, let my people go. Only that statement. Na ilifanyika mambo ya ajabu mpaka watu wakafunguliwa na Musa akawaongoza. Ule alikuwa anaogopa ndiye aliwatoa akapaka pahali aliwafikisha wakiwa na Joshua. Wakati alikufa, Joshua take over, he took them to the promised land. I'm telling you, amuka, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakuwa pamoja nawe katika.
Jina la Yesu, let us pray. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa watu wapendwa wamenisikiliza, wengine ndio wanafanya jamii zao wateseke. Naomba kutoka dakika hii, hii mtu atasikia sauti yako na atasimama na ataondoka na utakuwa pamoja naye. Hii roho ya ukoo ina the premature death, the spirit of death that does not come from God. He is the one who is going to dismantle it in the mighty name of the Lord. You see the power of God. In Jesus' name we pray, believe, amen and
Mchungaji Samuel Muhindi Mwau.